Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Rais wa Taasisi Al-Hikma Foundation Sheikh Sharif Abdul Qadir nitoe picha fupi ya mchakato wa jambo letu namna lilivyokwenda. Tulipotangaza mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 4 pale uwanja wa Uhuru kuwa kwa mara nyingine tena manufaa ya haya mashindano ya Qur'ani tukufu yarudi tena kwa Watanzania, tukatangaza kuwa tutaozesha vijana 50 na mahari zao tutazibeba sisi kama Al-Hikma Foundation. Al-Hikma Foundation tumefikiria wale Waislamu na Watanzania mamia maelfu malaki wanaokuja kujaza viwanja vyote viwili, uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru, wasiachwe hivi hivi, bali walau kidogo manufaa ya mashindano yarudi kwao. Miaka 4 nyuma, watu watatu wa mwanzo kuingia uwanjani tuliwaahidi tiketi za kwenda Umra na hatimaye tukatimiza. Mwaka unaofuata tukasema watu watano, watu 5,000, watu 5,000 wa awali kuingia uwanjani tutawapa piece moja moja ya tende, bi maana kilo moja ya tende kwa kila mmoja katika watu 5,000. Mwaka jana tukaahidi kusaidia wajawazito 100 na alhamdulillah tunamshukuru Mola wetu mlezi ametusaidia na kutusimamia katika hilo, na hatimaye wanawake 100 tumeweza kusimamia gharama zao za kujifungua kwao, wengine kwa operation, wengine kwa njia ya kawaida kupitia katika kituo cha afya cha SMV Health Center, kituo kilichopo pale Ilala. Slogan ya mwaka huu ni kuozesha mabachela na mabachelati. Tulipotangaza tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana waliojitokeza kutuma message katika mitandao yetu ya kijamii, kupitia katika simu zetu, kamati nzima ya haya mashindano, viongozi mbalimbali, takriban walikaribia au kufika watu 1,000. Tulipoamua sasa kutoa fomu na tukatoa masharti na vigezo vya ndoa hizi, waliojitokeza vijana zaidi ya 200. Tulitoa tangazo la ofa ya ndoa, tukatoa masharti, kisha wakaja kuchukua hizo fomu na wakazirejesha baada ya kuzijaza. Tukachambua nyaraka zao, usaili ukaweza kufanyika, uteuzi pia umeweza kufanyika wahusika, kisha vikao vya uratibu wa mchakato mzima wa mahari vimeweza kufanyika. Moja ya masharti yetu au baadhi ya masharti yetu, muoaji awe bachela, asiwe na mke kabisa. Na hili naomba wale ndugu zangu wenye wake zaidi ya mmoja wasituchukulie vibaya. Lengo ni kumsaidia asiye nacho kabisa kuliko mwenye nacho. Kigezo kingine kilikuwa awe amekwisha posa, ina maana ana nia ya kuoa siku nyingi kabla ya tangazo la Al-Hikma. Katika hao vijana 1,000 walioonyesha nia, wengi walipata muhemko tu, wengi walipata jazba tu baada ya kusikia taasisi Al-Hikma Foundation imesema itawatolea mahari vijana 50, lakini tulipokaa nao tumeona bado hawajajipanga. Kwa hiyo moja ya masharti awe amekwisha posa.
Moja ya masharti awe ana asbabi ya riziki, bi maana awe na kibarua. Wote hawa Mheshimiwa mgeni rasmi unaowaona wote wanafanya kazi, kila moja ana sababu zake za kupata riziki. Kilichokuwa kinawasumbua, pesa ya mkupuo hawana, mahari ya pamoja iliwashinda. Mahari zao zimekuwa katika viwango tofauti tofauti. Kuna ambao mahari zao zilikuwa 500,000, kuna wengine 800,000, kuna wengine 1,000,000 mpaka 2.5 milioni. Na kuna ambao wanataka vyombo, kabati la nguo, kabati la vyombo, kitanda na pesa juu. Tusingelipenda kuweka hadharani kiwango kilichotukosti katika mahari zao. Miongoni mwao tunaye hapa mlemavu wa miguu, sijui kawekwa upande gani, simuoni kwa haraka haraka. Babu Ali, Babu Ali, hebu nyanyua mkono mgeni rasmi ya kuona na mufti ya kuona. Huyu ana bajaji anaiendesha ambaye anapeleka mahesabu, naye ameingia si kwa sababu ya ulemavu tu, bali ameingia kwa sababu binti wa watu wakishamweka ndani hatomwacha na njaa. Kwa hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, mikoa ambayo tumeweza kupeleka mahari na picha hivi punde mtaonyeshwa ni mikoa 14. Ni mikoa 14. Mkoa wa Dodoma tumeweza kupeleka mahari maeneo ya Bihawana, Kondoa. Mkoa wa Lindi, Kilwa Kivinje. Mkoa wa Mtwara, Masasi. Mkoa wa Pwani pale Kisarawe na Ikwiriri. Mkoa wa Mwanza ni Machinjioni. Mkoa wa Morogoro, Kingolowira. Mkoa wa Manyara, Kiteto. Unguja mjini Maghrib, Mara, Tarime. Mkoa wa Tanga, Korogwe, Kabuku, Mkata na kwa Mkonga na Mombo pia. Singida ni pale Singida vijijini. Dar es Salaam tumepeleka mahari maeneo 32. Nusu ya waoaji wanatokea Dar es Salaam jiji la gharama, au wake zao watarajiwa wanatokea Dar es Salaam jiji la gharama. Kigoma na Kagera wazee wamesema tuwapunguzie mzunguko, tunaomba mahari muzifikishe pale ambapo umetuelekeza hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga kweli kweli, alhamdulillahi rabbil alamin kwa hilo. Naomba kwa ruksa yako sasa ushuhudie filamu ndogo walau ya dakika 9 mpaka 10 inayoonyesha wawakilishi wetu namna walivyokuwa wakifikisha mahari maeneo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.